Naam, na sasa karibu kwenye safu ya biashara. Katibu wa utangazaji na mawasiliano Profesa Edward Kisiangani anasema ubadilishanaji maoni na elimu ni nguzo muhimu ya kuafikia suluhu mwafaka kwa changamoto zinazokumba bara Afrika, ikiwemo uhaba wa chakula, ukosefu wa ajira na masuala ya mazingira.
Kuimarisha ushirikiano na uunganishaji miongoni mwa mataifa ya bara Afrika kunaweza kutoa changamoto za kinyumbani, changamoto za uchafuzi mazingira, uhalifu, ukosefu wa ajira, athari za kimazingira na mabadiliko ya hali ya anga.
How can our connectivity help us to deal with the environmental crisis that we find ourselves in? Are we able to check who is dumping nuclear waste on our coastline?
Profesa Kisiangani alisisitiza umuhimu wa kubadilishana mawazo na elimu na kukumbatia teknolojia ibuka kama vile akili unde na uunganishaji wa vifaa mbalimbali vya mawasiliano ili kupata suluhu kwa changamoto zinazokumba bara hili.
Isn't it possible that as we establish these connections, we can share knowledge and information about how best we can deal with pollution?
Kwa upande wake, Katibu Mhandisi Tanui alisema serikali za bara Afrika hazina budi ili kukumbatia changamoto za uanishaji wa sera na kanuni kuhusu akili unde kwa uangalifu na kutafuta njia mwafaka za kuhimiza ubunifu huku haki na hadhi za wananchi zikilindwa.
Our AI future holds in immense promise, from revolutionizing healthcare, education, agricultural productivity, environmental sustainability, and even more. Yet to fully unlock its potential, we must bridge the gap between social impact and policy relevance.
Walitoa wito wa kuwalinda watumizi wa mitandao kutokana na vitisho vilivyomo. Wairimu Njenga, Darubini.